Pete nimesema makundi ni matatu. Pete ya kwanza ni urembo, mtu anaweza kuvaa tu. Pete ya pili ni engagement, ndoa na uchumba, utambulisho. Lakini pete ya tatu ni pete inayotumika kwa ajili ya tunaita nini? Mahusiano baina yako na nyota yako. Wanadamu wote Mwenyezi Mungu alivyotuumba katika nyota zetu, tuna siku yetu ya bahati, tuna rangi yetu ya bahati, tuna namba yetu ya bahati kulingana na majina yetu. Kwa sababu jina lako ndio linasoma ramani ya maisha yako. Kama unavyoona mkorosho, ramani ya mkorosho iko kwenye mbegu ya korosho. Ukitaka kujua mkorosho ukubwa wake unakuwaje, majani yake yanakuwaje, matunda yake yanakuwaje, wewe panda korosho tu. Na ndio maana katika shamba moja mwagiliwa maji mmoja, panda ufuta, panda mahindi, panda hiki, vikiota kila mmea utaota na ramani yake. Yaani ufuta ukiona tujua huu ufuta, ukiona tutajua haya mahindi, ukiona tutajua huu mpunga, ukiona tutajua huu mkorosho, ukiona tutajua huu mti fulani mpapai. Kwa nini? Na mwanadamu tunazaliwa wote siku moja, lakini kila mtu ana ramani yake ya maisha.
Sawa sawa.
Kila mtu ana ramani yake ya maisha.
Ni maisha.
Yaani katu abadan maisha yako zungu hayavai mtu mwingine kwa gharama yoyote. Yaani wewe utabaki kuwa wewe na maisha yako yatabaki kuwa ya kwako. Sasa nyota yako ya maisha au nyota yako ya kawaida ndiyo inabeba ramani nzima ya maisha yako ya kila siku. Sasa hizi pete hizi, kuna baadhi ya watu wamepata elimu ya kutosha namna ya kuzitumia pete zikutumikie kufanya mafanikio katika maisha yako. Pete hii unapoivaa, hii pete hii ikitengenezwa vile inavyotakiwa, pete ina uwezo wa kukusaidia vitu vingi sana.
Kwa maana kwamba kuitengeneza kwa namna gani?
Yes, swala zuri sana. Kwa mfano mimi ninapowaambia watu swala la pete ya bahati, mi mtu leo akinipigia simu akanambia mi nataka pete ya bahati, nataka utajiri, naambia acha ujinga. Yaani sio hivyo, mi sio tapeli. Yaani sio watu wakikwambia tu mi nataka pete ya bahati, lete 250,000 utakuwa tajiri. Kama ingekuwa hivyo kila mtu angekuwa tajiri. Wewe zungu 250,000 umiliki.
Mimi ningekuletea hata saizi nitaka kuwa tajiri.
Kwa hiyo ninachotaka niseme, lazima kuna vitu kwanza watu wajue. Kitu cha kwanza, kabla mtu kuitumia pete ya bahati, ziko hatua zinafanywa. Hatua ya kwanza ni kumtazama mtu kwamba je, ana nguvu za giza zimemzunguka?
Okay.
Nguvu za giza ni majini wachafu, nguvu za giza ni uchawi, nguvu za giza ni hasadi, kijicho. Hivi mtu vikimvaa vinamharibia maisha, hata kama angekuwa na nyota ya utajiri. Sio, nimeeleweka sawa sawa?
Hapo maelezo.
Na ndiyo maana kuna watu wana nguvu za giza, wana vyeti viwili vizuri, yani vyeti vya shule vizuri, hawana kazi na wanasota waya mtaani. Wapo hawapo?
Wapo.
Wapo. Yaani mtu anasota waya mtaani sio kwa sababu hakusoma, sio kwa sababu vyeti havimruhusu, kwa sababu ana nguvu za giza nyuma. Kuna watu wana nguvu za giza, ukimpa milioni 100 leo, baada ya wiki mbili hana shilingi 10. Kwa nini? Kwa sababu ana nguvu za giza, hiyo pesa akiipata inachomeka. Kuna watu leo wana nguvu za giza, nguvu za giza kazi yake ni kuharibu. Sasa kabla mtu hujamwambia mimi nitakusaidia kupata maisha mazuri, tusizungumzie kwanza utajiri, tuzungumzie kubadilisha mkate, yani gari nzuri, pakulala pazuri, ada za watoto za uhakika, ukiumwa unaenda hospitali kwa gharama yoyote unatibiwa, uanzi kuwa na mashaka. Hayo ndo maisha standard ambayo watu wengi tunayataka. Kabla ya kumfikisha huko mtu, kwanza unatakiwa umwambie atutazame mwili wake, nguvu za giza zipo kwa kiasi gani. Na hapa kwetu sisi tunachokifanya, ipo karatasi ina maswali 50. Tunamkabidhi mtu ayapitie yale maswali 50, alafu ajitazame yeye mwenyewe.
Na maswali hayo ndani yake huwa kwa ufupi, yani hata moja tu tudokeze yani. Miongoni mwa maswali ambayo liko humo ndani.
Maswali yale yamegawika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni aina ya ndoto unazoota.
Okay.
Kundi la pili ni hali ya mwili unavyojisikia. Na kundi la tatu ni mahusiano yako na kijamii yalivyo.
Okay.
Yaani watu wanakupokeaje.
Unajua unaweza ukafika mahali ukawa na nguvu za giza katika mwili, hata katika vikao vya familia, hata maombi pia uruhusiwi kusema. Nasema yani huyo lini aliwahi kuomba? Huyu mnampa kuomba lini? Yani sio mchango wa shughuli, hata maombi pia anambia wewe lini uliwahi kuomba?
Sawa sawa.
Maana wewe umepigwa na nguvu za giza mbaya. Tumeelewana sawa sawa?
Sawa.
Sasa tunachofanya kwenye yale maswali 50, unajitathmini wewe. Yani katika maisha yako nini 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 kimekupitia, nini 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 umekiona, alafu unajaza. Si tutajua pale umepatwa na hasadi, yani kijicho, umepatwa na uchawi, yani umerogwa, umepatwa na jini mchafu, una nguvu za giza, au umefungwa, umezuiwa hata kujulikana una nini usijulikane.
Maana yake kwa tathmini ya haraka ni maana yake yale maswali 50 ndio yatakufanya wewe kumpa mwelekeo wa maisha yake.
Yani mimi ndio itanijulisha huyu mtu ana tatizo gani, anahitaji kusaidiwaje, nini cha kufanya.
Okay. Hapo hapo nifanye nijiulize maswali mengi sana, kwa maana kwamba ni kwamba kila ambaye anakuwa, kila mtu anakuja na shida zake, lakini tuzungumzie kwenye upande wenye shida za namna hiyo kwamba mimi nahitaji kuwa tajiri. Ni watu huwa wanafanikiwa pale ambapo unapokuwa umewashughulikia, maana kwamba umepita kwenye hizo hatua ambazo umezitaja, au kuna wengine huwa inashindikana kabisa.
Kwa sababu yote pia mfanyaji ni Mwenyezi Mungu.
Okay.
Mwisho wa siku wengi wanafanikiwa, na matokeo ya wengi kufanikiwa yanaapia maisha yangu binafsi. Tutaeleza mbele.
Sawa.
Lakini ninachotaka nikiseme, baada ya maswali ya 50 tukishagundua una nguvu za giza, tunachofanya kwanza ni kufungua hizo nguvu za giza. Tuondoe hilo giza liondoke. Likishaondoka hilo giza, hatua inayofuata sasa ni kukuunganisha baina yako na sayari inayosimamia nyota yako.
Sawa sawa.
Sasa hii tunaangalia siku yako ya shughuli, yani siku gani ambayo wewe ndio siku yako ya bahati, uko utaratibu. Ziko dawa utazitumia kuoga, ziko dawa utazitumia kuchoma, ili zikucontact baina yako na ile nyota yako mpaka siku utakapokabidhiwa ule utaratibu wa pete yako, pete sasa ikutumikie. Utakapopata sasa pete ya bahati, kwa sababu hiyo ni jambo la kitaalamu siwezi kulieleza kwenye kamera. Utakapopata sasa ile pete, utakapoivaa ile pete itafanya mambo kadhaa katika mwili wako. La kwanza, kama ni mfanyakazi, itakurahisishia uchumi wako. Lakini kama una kipato, itakurahisishia kupunguza matatizo katika kile kipato. Unajua kuna watu wanapata mpaka milioni 3, 2 kwa mwezi, lakini wanaishi nyumba ya kupanga,
Hawajajenga bado.
hawajajenga. Na yuko mtu ana mtaji wa samaki wa 400,000 tu, anaitwa baba mwenye nyumba. Wapo hawapo?
Wapo.
Sasa nataka nikuonyeshe tu kwamba nguvu za giza zinaweza kufanya, sio lazima uwe upati. Mwingine anapata, lakini kile anachopata matatizo ni mengi kuliko matumizi, yani mahitaji. Yani anapata milioni, ana shida milioni 1.5. Anamaliza milioni, alafu anaanza kufikiria hiyo 500,000 iliyobaki anaitoa wapi.
Sasa.
Sasa hii pete inakupunguzia pia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu namna ya kukabiliana changamoto za utumiaji wa pesa. Kuna watu mikono yao imetoboka. Ya leo nikikupa 300,000, jioni asubuhi huna.
Kipato na
Na nikikuuliza umetumia nini, huna maelezo mazuri. Lakini ukipiga hesabu ulitumia kweli na imeisha kweli. Sasa hilo ni tatizo. Inatakiwa ukipata 300,000 umeki 150,000, utumie 150,000, baada ya miezi 6 uwe na milioni 6 ununue kiwanja.
Sasa.
Yaani tunataka tukufikishe huko. Si nimeeleweka sawa sawa?
Hapo naelewa.
Kwa hiyo pete inakusaidia hayo. Pete inaweza kukusaidia pia kukufanya kama kuna tatizo uote. Unaweza umelala ukaota kwamba kesho kunaweza kukatokea tatizo, au ndoto itakayoashiria kuna tatizo litatokea ikakujulisha. Kwa mfano unataka kusafiri, ile safari mbele yake kuna ajali, unaota ndoto inayokuonyesha ile ajali itakayotokea kesho. Huwezi kusafiri, unaacha. Na huu sio ushirikina, hii ni taaluma. Kama mtu anaweza kuwa anataka kurusha ndege Cairo Misri kuleta Dar es Salaam, alafu kuna chombo kinamjulisha Dar es Salaam kuna mawingu usiruke kwanza, kwa nini wewe usizuie ajali ya kesho? Huu sio ushirikina. Kama kuna watu wanaweza kujua baada ya wiki 2 kuna kimbunga kinaitwa Ashura kitapatikana baharini, msipeleke viboti vidogo vitazama. Kwa nini mtu asipewe elimu kwamba huko unakokwenda kuna ajali usiende? Huu sio ushirikina, huu ni utabiri.
Kwa hiyo tunaita kama utabiri.
Shida kubwa ni elimu, watu wengi hawana Elimu. Yaani mtu anafika mahala kila kitu anataka kiwe haramu, kila kitu anataka kizuia. Sasa kama kitu hujui wewe, usiwaambie na wasiojua wasifanye. Mimi sasa kanuni yangu, yaani mtu akinikataza jambo kama naamini niko sahihi, huwa siachi kulifanya, kwa sababu hiyo ndo suna ya Mungu, sio ya mtume, suna ya Mungu. Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba Adamu, malaika walimwambia Mungu, usimuumbe Adamu, ataleta ufisadi, atamwaga damu. Mungu akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi ninajua msioyajua. Akamuumba na mwanadamu leo anafanya ufisadi. Kuna wakati mwingine ili kuinufaisha jamii, jambo hata kama kuna watu hawalitaki, madhali linasomwa na litakuwa na faida kwa watu wengine, fanya kwanza, au wanaokataa watakaa pembeni. Ukiwa kiongozi ni kama dereva wa basi vile, unatoka Dar unakwenda wapi? Dodoma au Morogoro. Kuna mwingine anaenda kwenye harusi, kuna mwingine anakwenda kwenye kikao cha msiba, tumeelewana sawa? Mwingine anatapika humo kwenye basi, mwingine ana ugonjwa wa kuendesha. Sasa we dereva unataka kutumia akili, kwa sababu wakati mnaondoka pale, anayepata tumbo la kuendesha anataka kila kituo msimame ajisaidie. Anayetaka kwenda kwenye harusi anataka ifike haraka ili asherekee harusi. Dereva unatumia akili tu. Wewe ni kuendesha kwa mwendo unaotaka barabara, bila ya kujali nani anataka kuwahi, nani anataka kuchelewa. Fikisha gari kwa muda kwa mujibu wa SUMATRA. Usimfurahishe anayetapika wala usimuudhi anayeharisha. Cha msingi fikisha basi salama.
Sawa sawa.
Mimi kwa sababu ni daktari, yani mtu hata akisema we mchawi, mi kwangu hainipi shida, kwa sababu mimi sio mchawi, mimi naelimisha watu.
Kwa sababu unajua ukweli. Okay.
Wakati wao nasema mimi mchawi, wakati wao nasema mimi mshirikina, kuna watu wanafaidika kupitia mimi, wanafungukiwa ya kwao, maisha yanakwenda, Mungu ananilipa. Kwa sababu kama alikuwa mtu kafanya biashara kaajiri watu 20, kuna watu 20 wamepata ajira, watoto wao wanakula, watoto wao wanaenda shule, mimi nalipwa thawabu. Wewe umeniambia tu unakwenda motoni, mdomo wako hauna moto wala mdomo wako hauna pepo. Ai, niumizi kichwa kabisa.
Hapo tafsiri yake ni kwamba yani maneno ya mtandaoni ambayo yanazungumzwa na baadhi ya viongozi wa dini, wewe kwa upande wako hayakupi shida as long as wewe unafanya vitu ambavyo unaona vina ukweli ndani yake.
Yani exactly kwamba katika maisha yangu mimi siangalii mtandaoni mtu kasema nini, ili mradi ninalolifanya naamini ni sahihi. Mi huwa na tabia ya kusimamia ninachokiamini bila ya kujali wanaonizunguka wanakubali au hakubali, madhali tu Mwenyezi Mungu karidhia basi.
Okay. Hapo hapo nadhani wakati tunazungumza hapo awali ulizungumzia kuhusiana na mambo ya nyota na dokta, una wanawake wanne. Kuna uhusiano gani wa kuoa mwanamke na nyota alionayo? Maana yake unaweza wewe mimi nikawa maskini lakini nikawa mwanamke ambaye ana nyota utajiri. Pengine mimi naweza nikamfilisi mwanamke kutokana na nyota yangu mimi haina kitu. Au wewe sasa na kwa upande wako wewe umeweza vipi kumanage wanawake wanne na maana yake uliwabadilisha wote wakawa na nyota kama ya kwako ulionayo ama iko vipi? Hebu tusaidie hapo, lakini kwa sababu tumekuwa tumeona baadhi ya ndoa zimekuwa zikivunjika.
Unajua ndoa nyingi zinazovunjika sasa hivi zina mambo mawili tu makubwa. Jambo la kwanza ni kiwango kidogo cha taaluma ya wanandoa wenyewe, hasa mwendeshaji mkuu wa ndoa ambaye ni mwanamume. Wanamume wengi hawana elimu ya kutosha juu ya kuimanage ndoa. Lakini sababu ya pili ni nguvu za giza zinazozungukwa na ndoa kutokana na sababu za kinyota za wanandoa. Hilo ni moja ya sababu kubwa, na tafiti inaonyesha ndoa nyingi zinavunjwa kwa sababu hiyo. Ndio maana leo nakuta wanawake wengi wameachwa. Mtu unakuta kaachwa mara tatu, mara nne, hasa hususan sisi Waislamu. Unakuta binti kaachwa mpaka mara 7, mara 6, mara 5. Yaani unajiuliza maswali, wanamume wote watano ni wabaya? Yaani yeye ndio yuko sahihi? Haiwezekani, kuna shida. Sasa mahusiano ya kinyota katika ndoa ni muhimu. Kwa mfano, natoa mfano. Wewe umeoa ndoa, mwanamke yuko kwenye nyota ya moto, mfano yuko kwenye nyota ya punda. Yaani majina yanaanza A, Y na M.
Hapo kwa upande wa wanawake hapo.
Wanawake mfano A, M na Y.
A.
Yaani umeoa mwanamke yuko kwenye kundi hilo la kinyota A, M na Y. Majina haya nyota yao ni punda, asili yake ni moto. Majina haya katika watu 100 98 wakorofi. Kama unabisha wafuatilie.
Sawa sawa.
Sio, nimeeleweka?
Nielewa.
Kwa nini wanakuwa wakorofi? Kwa sababu wana nyota za kiume, hawatawaliki. Yaani nature yao wao ni wanamume, japo kijinsia wao ni nani?
Mwanaume.
Ni wanawake. Sasa ukimuoa huyu unataka kumcontrol, ye lazima awe akusikilizi. Kwa kuwa wewe unataka kuonyesha uwezo wako wa kijinsia na yeye anataka kuonyesha uwezo wake wa kunyota, mnagombana. Mwisho wa siku mnakuwa ndoa haina amani. Na ukitaka kuamini kwamba wanawake walio katika kundi hili wanamume wao wanaishi katika mazingira ya shida, katika watu 100, 98, fanya research, katika 10, 6 mpaka 7 watakwambia anaishi kwa kuvumilia. Yaani huyu mwanamke sio, ni mkorofi, ni mtata, ni msemaji, ni hivi, lakini sio wanapenda, ndio maumbile yao yako hivyo. Ile kundi hili la nyota ni kundi la watu wenye mafanikio makubwa sana. Unaona sasa kuna positive na negative.
Na negative.
Yaani watu wanafanikiwa sana. Yaani ukiwa na mwanamke kwenye kundi hili la nyota, alafu ukampa muda na akawa hana mazonge, yani hana nguvu za giza, amesafishwa, yuko sawa, alafu mpe kitu asimamie, kwanza huwa hawakubali kushindwa. Yaani yeye kushindwa kwake huwa ni lawama kubwa sana. Ni unyonge kwenye nafsi yake. Huwa anapambana mpaka afanikiwe. Ni wanawake wenye uwezo wa kuhaso, ni wanawake wenye uwezo wa kupigana, na hata wawe wanamume wa makundi haya ni wanamume ambao wana tabia ya kupambana. Iko mifano hai hata kwenye manabii Musa, Ibrahim, ni majina anaanza na M. Ni wanamume ambao wamefika kuingia kwenye mapambano makubwa. Umeona maisha ya Musa na Farao, umeona maisha ya Muhammad na Makureshi. Mifano naitoa. Nataka nionyeshe nini? Nataka nionyeshe kwamba katika maisha ya mwanadamu tabia ya kinyota inampelekea mwanadamu kuishi vile alivyo nyota inavyotaka. Kwenye nyota iko mpaka nyota za watu waoga. Yaani kuna watu kwenye nyota ni waoga. Yaani yeye jambo lolote kufanya anaanza kujiuliza nifanye, nisifanye, uoga. Lakini sio yeye, maumbile ya kinyota yanamlazimisha. Sasa unaweza kuoa mke ikawa sababu ya mafanikio, na unaweza kuoa mke ikawa sababu ya kuharibikiwa. Na wako wanamume wengi wameharibikiwa baada ya kuoa, na wako wanawake wengi walikuwa na uchumi mzuri, walipooana na wanamume wasiofanana na misingi yao kinyota, wameporomoka na wamejikuta kila kitu kimeharibika. Kwa hili linaweza kutokea kwa mke, linaweza kutokea kwa mume.
Sasa Dokta, nadhani kwa undani zaidi tutapanga session tuangalie ni kwa tupe kabisa na majina yao kwamba wanawake gani ambao wana nyota ya namna fulani na wengine ni nyota namna fulani. Nadhani itakuwa siku nyingine. Lakini kwa siku ya leo tupo hapa katika moja ya studio yako.
Inshallah.
Kwanza nikupongeze, tunaona production nzuri sana hapa.
Naam. Asante.
Nadhani ni kwa ajili ya kuendelea kuhabarisha kile ambacho tukifanya, lakini pia nikupongeze, ofisi yako ni nzuri sana, ni ya ghorofa bwana.
Naam. Alhamdulillah.
Naona umeamua kujitofautisha wewe pamoja na watoaji wa tiba asili wengine. Kwanza, yani wewe kwa maana kwamba unatoa tiba ambayo ndani yake kama ulivyozungumza ina elimu ndani yake. Ili mimi nikupe tiba lazima nikupe kwanza elimu na kitu ambacho nakifanya. Lakini pia swali kubwa hasa ambalo nimefika hapa kwako nikajiuliza. Nilipofika hapo nje hapo nilikutana na gari ambayo unatumia Land Cruiser, lakini zile plate number zile sio za Tanzania, zile ni za Kenya. Hii imekaa vipi Doctor?
Ni za Kenya kweli.
Maana yake wewe ni Mkenya?
Mimi ni Mtanzania. Faida ya dua. Yaani ile imesababishwa na dua. Yaani ninaposema nafanya dua na Mungu anajibu, matokeo ya dua ndio yananifikisha. Ile gari mimi sikuinunua kwa pesa yangu, ila alinipatia mtu zawadi kutokana na dua niliwahi kuifanya kwake.
Okay.
Alikuwa anafanya biashara na wa Belgium. Katika ile biashara kulitokea shida, sintofahamu, akawa anadai pesa nyingi kama bilioni 3 na point kadhaa hivi, 3.4.
Okay.
Lakini mwisho wa siku alikata tamaa kupata ile pesa yake. Wakati fulani mwaka 2021 nilikwenda Kitui, Kenya. Ukienda Masjid Mtoro Online TV kule utaona hii maudhui niliifanya Kitui, Kenya. Kulikuwa na maulidi moja kubwa sana nilialikwa kwenda kusema. Nilipotoka kwenye ile maulidi, yuko Mkristo, mtu mmoja kutoka kule, Mkristo si Muislamu. Akasikia nipo na akasikia taarifa zangu, akaja kuniomba nifanye naye dua, ana shida. Ili hata sioni shida kulisema, ni jambo liko wazi.
Okay.
Nilikuwa Sudani mwaka jana. Mwaka jana nilikuwa Sudani. Yuko bwana mmoja alikuja kuomba dua. Nikamfanyia dua.
Ilikuwa mwezi wa 7 niko Sudani, wa 7 wa 8, kamfanyia dua. Niliporudi hapa kwenye mwezi wa 10, wa 11 akateuliwa kuwa waziri wa fedha. Hivi ninavyosema ni waziri wa fedha Sudani.
Oh.
Yaani hilo sisiti wala sioni shida kusema kwa sababu kweli alikuja. Kweli alikuja na alikuja Tanzania na nilimfanyia dua Tanzania. Hivi ninavyosema waziri wa fedha Sudani. Dua zinajibu.
Na kwenye upande wa viongozi kwa hapa Tanzania kuna kiongozi yote ambaye
Hapana, hapana, huko tupaache.
wasanii
Hapa Tanzania tupaache. Yaani Tanzania tupaache. Tanzania sigusi. Tanzania hapana.
wapo wengi tu wapo.
No, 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 sijui. Tanzania tupaache. Lakini nje. Lakini iko mifano mingine hai. Juzi mwezi wa 3 nilikuwa Komoro. Kuthibitisha kwamba mimi napata fursa ya kukutana na viongozi. Juzi wakati niko Komoro nilikuwa na rais wa Komoro. Na ziko picha nyingi nimepiga na zingine nimeziweka mtandaoni. Sasa usiniulize nienda kufanya nini na kwa nini nilikutana na rais wa Komoro.
Ndio maana swali langu mwanzo nikakuuliza hivi
Lakini nataka niseme wale wachache wasiojua thamani yangu wataendelea kunitukana mtandaoni. Lakini wale wanaojua thamani yangu wananifuata inbox, tunayarekebisha, maisha yanakwenda.
Na mtazamaji wa Manara TV anaweza kawa anajiuliza kwamba sasa Dr. Sule mbona anafanya mambo makubwa sana? Akasema mbona itakuwa gharama zake sio kubwa sana kweli?
Inategemea. Kuna mahali gharama lazima.
Ni sehemu ipi ambayo ina gharama sana?
Mafanikio makubwa yana gharama.
Mafanikio makubwa. Lakini mafanikio ya kawaida sio nataka kuja.
Gharama ya kawaida.
Okay.
Kwa sababu usimdanganye mtu kwamba utapata mafanikio makubwa kwa gharama ndogo. Hata ukisikia barabara serikali inajenga mwendo kasi, imetumia billions za pesa. Huwezi kwenda benki kukopa bilioni 6 wakati wewe huna kibanda cha 400,000. Yaani hiyo benki itakuwa wenda wazimu, hawakupi hizo hela. Na hata wale wanaotaka utajiri, kuna watu wanipigiaga simu, "Dokta, mimi nataka utajiri." Unamuuliza unafanya biashara gani? Sasa mimi na kibanda cha nyanya cha 250,000. Huwezi kuwa tajiri.
Ili utajiri inatakiwa uwe na kitu gani?
Yaani wewe niambie maneno haya, "Dokta, mimi na kibanda cha 250,000 cha nyanya, nisaidie niwe angalau na uwezo wa kumiliki milioni 2 2." Yaani kila mtu aende kwa hatua yake. Hatua ya mafanikio zinaenda kwa hatua. Huwezi tu kutoka kwenye kibanda cha milioni 2 afu unamiliki bilioni 1, haiwezekani.
Hapo hapo nikuatisha Dokta, juzi tuliona kulikuwa kuna taarifa zinasambaa sana hususan kwenye mitandao ya kijamii mpaka tukaona waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima akatoa kama angalizo kwa wale ambao wanafuatilia hizo habari. Tuliona kuna dada mmoja akielezea jinsi ambavyo anajinufaisha kwa ile njia sijui ya kutumia nyoka. Sitaki tuzungumzie sana kwa sababu si jambo ambalo tunali-entertain ama tunalishabikia liendelee. Kwa upande wako wewe, unahisi inaathiri kazi yako kwa namna gani kuwepo kwa taarifa kama hizi ambazo zimekuwepo ni kwa ajili ya kudanganya watu na hazina kweli ndani yake?
Siku zote uongo na ukweli kwanza havikai pamoja. Watu wanaweza kupima mtu kutokana na matunda ya mti. Mtini hauzai mbaruti, wala mwiba hauzai mtini. Matunda mazuri yanapatikana kwenye mti mwema na matunda mabaya yanapatikana kwenye mti mbaya.
Okay.
Binafsi siathiriki na uharibifu wa watu kwa sababu siharibu, ila nazionya jamii, sio kila kinachong'aa ni dhahabu, mengine machupa. Kwanza kuna vitu uongo. Nyoka hana jinsia ya kiume. Unaposema nyoka anakuingilia na kuingiza nini? Mkia. Yaani vitu uongo. Sasa dunia ya leo watu wanataka kiki. Mtu anaweza kuwa na biashara yake ya haramu pembeni, sisemi huyo. Mtu anaweza kuwa na biashara zake pembeni akatafuta kiki. Kimsingi mwanadamu hawezi kufanya mapenzi na nyoka kwa sababu nyoka hana jinsia ya kiume ambayo inaweza kuingia kwa jinsia ya kike. Achilia mbali sheria za nchi kukataza, lakini pia Mungu anakataza jambo hilo na ni haramu katika Uislamu au katika jamii. Na ni waase wale wote ambao wanatumia fursa hii kuwadanganya watu na kutengeneza sintofahamu katika maisha ya watu kwamba mimi nakuwa tajiri kwa hivi, si jambo zuri. Njia za kutafuta riziki za halali zipo, Utaratibu wa kutafuta riziki wa halali upo, na wale wanaoambiwa nao wajitathmini na kujitafakari.
Okay.
Alisema Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete zama za urais wake, akili za kuambiwa changanya na zako.
Changanya na nadhani. Nadhani Dokta, tuna mengi ya kuzungumza. Nadhani kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tutatafuta session tukae tuendelee kutoa darasa zaidi, lengo likiwa kuendelea kujenga Tanzania ijayo na ya sasa. Lakini kubwa zaidi, mtazamaji wa Manara TV ambaye anatazama hivi sasa atatamani kufahamu Dokta anampata vipi, ofisi zake ziko sehemu gani, nikitaka kuwasiliana naye kwa namba za simu, kama ulivyosema unazunguka sehemu mbalimbali, yaani hiyo umevuruga, ingawa swali langu umenikimbia kwamba kwa hapa Tanzania watu gani ambao kidogo umewainua inua, na nataka tukimaliza hapa off air, nataka ni kidogo mimi nyanyuke niwe mtangazaji mkubwa bwana Dokta au
Tuombe Mungu inshallah. Ushakuwa mtangazaji mkubwa uko Manara TV, mtangazaji mkubwa.
Sawa.
Niseme tu kwamba mimi napatikana Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3, katikati kabisa ya mji wa Dar es Salaam. Alhamdulillah, ndio kata inayo kata kati miongoni mwa wilaya zinazobeba ikulu ya Tanzania.
Kabisa.
Na niseme tu ukifika Ilala, kituo cha stendi ya mwendokasi au kituo cha daladala Ilala Bungoni zamani, upande wa kutokea Buguruni ni nyumba ya 3 ukiwa unaingia Sharif Shamba upande wako wa kushoto, hapo umefika. Namba zangu za simu za mawasiliano ni 0710 800 400.
Kubwa kabisa. Okay.
Namba zangu hizo ukipiga unapiga moja kwa moja mkononi, 0710 0710 800 400 na 0710 400 200, 0710 400 200.
Na nadhani ndio zinazopita hapo chini hapo.
Ukipiga namba hizo unawasiliana na mimi moja kwa moja.
Dokta, mimi nadhani kushukuru sana kwa muda wako, lakini pia cha mwisho cha kushare sasa na Watanzania kupitia Manara TV ambacho pengine walikuwa wakifahamu kwako, tumalize
Karibu sana. Jambo kubwa muhimu ambalo napenda kushare na Watanzania, hii ni 2024.
kabisa.
Mwakani Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na uchaguzi mkuu, na mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni waase wa Tanzania wenzangu, mjenzi wa Tanzania ni Mtanzania mwenyewe. Kujenga imani, amani na mshikamano na umoja wa Tanzania ndio msingi wa kuifanya Tanzania bora. Tusisikilize maneno ya vibaraka, bora kupasua jahazi tugawane mbao. Na waasa wa Tanzania wenzangu, tuendelee kumpa ushirikiano Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ili aijenge nchi. Tunaamini anafanya vizuri na amejitahidi kwa kadiri Mwenyezi Mungu alivyomwezesha. Mapungufu ya kibinadamu kila mtu anayo. Tusiangalie, tusiishi kama nzi. Kazi yetu kuangalia kinachonuka, tusensi na vinavyonukia. Samia ameiweza nchi.
Samia ameiweza nchi kwa sauti ya Dr. Sule. Kwa siku ya leo niseme mtazamaji tu wa Manara TV, sina la ziada kwa sababu tumezungumza mengi na nadhani unatamani kufahamu mengi zaidi, lakini haya ni kwa yale machache ambayo kwa siku ya leo tulikuandalia, mimi pamoja na Dr. Sule ambaye alikuwa ndio mzungumzaji mkuu katika mahojiano haya ya leo. Ni matumaini yangu umejifunza mengi sana. Kama ulikuwa una maswali ambayo yalikuwa yanagonga kwenye kichwa chako kuhusiana na Dr. Sule, ameweza kutoa ufafanuzi, lakini pia kama una changamoto, suluhisho sahihi alichokisema dokta ni dua peke yake, au kuna kingine zaidi?
Dua.
Dua peke yake.
Dua. Hakuna wakati dawa zinatumika, mimea inafanya kazi. Mimea inafanya kazi. Kaka, ziko mimea ikifanywa inafanya makubwa. Nitakufundisha siku nyingine.
Sawa, mtazamaji wa Manara TV, kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Yusuf Joe, nyuma kamera ni Mlindo Shoot. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Manara TV kwa taarifa zaidi.